Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Na mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, ikiwa ni siku nyingine nzuri tumekutana hapa, lengo likiwa ni kupeana ripoti ambayo inakuwa ni kubwa zaidi kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania. Na ripoti nilionayo hii leo ni kutoka ndani ya Simba Sports ambao kwa hivi sasa wanapitia maumivu makali katika harakati za kutafuta ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Sasa mechi ya Simba Sports pamoja na Ihefu imetamatika. Simba wamekubali draw ya bao 1-1, bao la Simba likifungwa na kiungo Clatous Chota Chama, lakini Simba wamepata tabu sana katika mechi hiyo. Na mchambuzi wa soka nchini Tanzania Hans Raphael yeye ameenda mbali zaidi na kusema ikiwezekana muda huu Simba watambue wazi kwamba mbio za ubingwa zimekuwa ngumu na huenda wasiupate kabisa ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Hata kocha Abdelhak Benchikha huenda mwenyewe akawa anajuta kusaini kandarasi yake pale Simba kwa kile ambacho kinakuwa kinaendelea, na yeye binafsi anaamini kwamba Benchikha hana shida, ila shida ipo kwa wachezaji ambao wenyewe wanashindwa kujituma na kumpa kocha kitu ambacho anakifikiria kichwani mwake. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram, Hans Raphael mchambuzi, ukurasa wa Instagram ni Hans Raphael 14, ameandika kwa kusema kwamba Benchikha ni kocha bora wa makombe. Kabla kuja Simba alipita kwenye timu 24 tofauti na huko alifanya balaa, akimaanisha kwamba alifanya vizuri. Mfano, akiwa Club Africain ya Tunisia alifanikiwa kuwapa ubingwa wa ligi kuu ya FA. Tukumbuke Club Africain sio du Sahel wala di Tunis, lakini Benchikha aliwaheshimisha. Akiwa Difaa Hassan El Jadida alifanikiwa kuwapa ubingwa wa FA tena mbele ya Wydad na Raja. Akaenda Berkane akawapa ubingwa wa Super Cup mbele ya Wydad, bingwa mtetezi wa CAF Champions League. Wote tunakumbuka alichokifanya msimu uliopita akiwa na US Alger, maana aliwapa ubingwa wa shirikisho mbele ya Yanga na ubingwa wa Super Cup mbele ya Al Ahly. Benchikha ni serial winner kama ukimpatia wachezaji wa maana. Yeye anahitaji vitendea kazi ili akupe vikombe. Ameshinda vikombe akiwa na timu ndogo na kubwa. Tactical, he's very good. Muda mwingi nimemuona akilalamika. Yani hapa nilikuwa nacheza na Ihefu, nimemuona akiwa muda mwingi akilalamika na kushika kichwa. Kwa kifupi, wachezaji wanamwangusha kila siku kwenye uwanja wa mazoezi, anawaambia nini cha kufanya, ila wakiingia uwanjani wanafanya yao. Inawezekana akimoyomoyo Benchikha anajuta kukubali project ya Simba Sports, kwa maana kwamba inawezekana Benchikha yeye mwenyewe akikaa anajuta kwamba kwa nini nilikuja nikasaini hapa kwenye klabu ya Simba Sports, kwa sababu kinachoendelea kwa hivi sasa ni maumivu kwa mashabiki wa Simba, na ukiangalia kwa hivi sasa yani matumaini ya kupata kombe lolote kubwa nchini Tanzania kuanzia michuano ya Mapinduzi wamepoteza FA ambayo hivi sasa inajulikana kama CRDB Bank Federation Cup, na yenyewe wametolewa na Mashujaa. Ukija michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lengo lao ilikuwa waende nusu finali, wametolewa na National Ahly. Mpaka inafika sehemu mashabiki baadhi wanajiuliza kwamba tulisema National Ahly ni kubwa, sasa imekuwaje kwa Mashujaa? Hali kadhalika wengine wanajiuliza kwamba imekuwaje tena kwa Ihefu, umetoka draw ya bao 1-1. Na je, nini kitatokea kwenye game inayofuata dhidi ya Young Africans ambayo inakwenda kupigwa tarehe 20 kwa dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania. Kwa hiyo mashabiki wenyewe wanakuwa wanajiuliza maswali mengi sana. Ukiangalia wachezaji wa Simba namna ambavyo wanacheza wakiwa uwanjani, kuna namna unaona kama wameshakubali yaishe kwamba it's over, kwa sababu nafasi nyingi zinatengenezwa lakini wanashindwa kuzitumia. Hata kocha mwenyewe Abdelhak Benchikha Muda mwingi unakuwa unaona anatoa maelekezo na anafoka sana akiwa pale uwanjani, na hiyo inakuwa inaonyesha moja kwa moja kwamba haridhishwi na kitu ambacho wachezaji wake wanakifanya. Lakini mwisho wa siku ni kwamba Simba Sports lazima waendelee kujikakamua kama kweli wanahitaji ubingwa katika mechi ambazo zimesalia, mechi za ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Mtazamaji wa Umela Media, unaweza kuniambia wewe mwenyewe unaonaje kiwango cha Simba? Vipi, bado unawapa nafasi ya kupenya mbele ya Young Africans na Azam kwenye mbio za kusaka ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara? Andika kwenye neno la kutolea comments hapo na ujumbe wako nitausoma. Usiache pia kuniambia uko wapi, kama upo Tanzania, Kenya, Rwanda, South Africa, United States of America, Congo DR na popote pale ulipo, niandikie kwenye neno la kutoa maoni hapo. Ujumbe wako utasomwa live.